Yeah.
Edna Lema Mourinho unatajwa kama kocha mjivuni. Bwana, ukimtaja Mourinho, Mourinho bwana mjivuni. Kwa nini unadhani watu wengi wanataja hivyo au baadhi? Maanake ukisema wengi ni wote, baadhi wanasema hivyo kwamba wewe ni mjivuni.
Siku zote hata wewe ukitoka nyumbani kwako ukiwa una mtoko wote ule, lazima ukishavaa nguo yako vizuri, lazima ujitizame kwenye kioo, alafu useme yes, hapa nimependeza, labda ninavyotaka kwenda, labda watu wataona kwamba mimi leo nimependeza. Kwa hiyo watu wengi wanaweza kusema labda mimi ni mjivuni, alafu labda wanaweza kusema kocha analinga huyu mjivuni, ana mafanikio gani? Na watu wanaozungumza ni pengine ni mashabiki au ni waandishi. Kwa mfano nikikuuliza wewe Isaya kwamba waandishi wa habari au mchambuzi mafanikio yake yanapimwa na nini? Mafanikio ya mchambuzi au mwandishi yanapimwa na nini?
Yanapimwa kwa kazi alizozifanya, kwa mafanikio yake, kipato.
Kipato. Sasa mimi mwenyewe najijua maisha yangu ambayo mimi naishi. Mimi naishi kwenye uwezo wangu mimi ambao nilikuwa nao. Haijalishi ni maisha ya juu au ya nini. Kwa hiyo kwa nini nisijivunie mimi uwezo ambao ninao sasa hivi? Kwa nini nisijivunie? Sina sehemu nyingine ya kujisemea kwa sababu kazi ninayofanya mimi inanilazimu lazima watu wengi wanitazame. Watu wengi wajue mimi nipo. Na mimi nasema kabisa kwamba nikienda sehemu nikipewa mic, nikipewa kamera, mimi lazima watu wajue kama mimi nipo. Yaani mimi sijali kwamba kuna mtu anasema Edna ni mjivuni. Inawezekana mimi kuwepo hapa au kuwepo kama kocha kwenye mpira wa Tanzania, watu wanajua kama mimi nipo hapa. Nikikuuliza taja makocha watano ambao ni maarufu Tanzania, mimi nipo. Sasa Mimi nipo kwenye top 3 ndio nipo.
Kwenye top 3.
Yaani kwa sababu makocha si wapo wengi. Lakini ukimtaja sehemu Edna Lema yuko, unajua yule kocha Yanga Princess. Hata nikiwa sina kazi bado watu wanajua mimi ni nani. Kwa hiyo mimi sipendi kubaki nyuma nyuma. Mimi napenda nijue kwamba nikiwa sehemu watu wajue mimi nipo. Yaani kama sipo basi sipo. Kwa hiyo hao watu ambao wanasema kwamba mimi ni mjivuni, niwaambie tu kwamba sitaacha. Nitaendelea na ujivuni wangu sababu ndio nilivyo. Haijalishi.
Msimu ujao manake hapa sasa hivi umeseti standard. Timu umeitoa chini umeiweka hapo. Msimu ujao tutarajie makubwa zaidi.
Nafikiri kila kocha anatamani kuwa na mafanikio, na tulisema mwanzo kwamba tunaijenga timu. Msimu huu kila mtu ameona maendeleo, kuna improvement kubwa sana kwenye kosi ya Yanga Princess. Kwa hiyo management, sisi wenyewe technical bench na wachezaji tunatamani sasa kuwa na mafanikio na kuwa timu bora. Ili jambo haliwezi kutokea kwa bahati mbaya, haliwezi kufanywa na mtu mmoja. Nafikiri kila mtu anapaswa kuweka nguvu yake, mashabiki, viongozi, wachezaji pamoja na technical bench kuhakikisha kwamba timu inafikia malengo, na niwaahidi tu kwamba Mwenyezi Mungu akijalia, kama tutaendelea na nguvu hii ambayo tumemaliza nayo, nafikiri msimu ujao tunaweza tukawa moja ya timu ambayo imefanya vizuri katika mashindano ya Ligi Kuu ya Tanzania Bara. Asante sana.